Yes. Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo, burudani na wasanii. Na kwa siku ya leo tuende katika upande wa burudani ambapo tutamtazama Tanasha Donna kutoka kule nchini Kenya 254 na Diamond Platnumz ambao wameweza kumake headlines za East Africa au hapa Afrika Mashariki. Mwanadada Tanasha Donna Barbier Okech almaarufu kama Zahra Zaire kutoka 254 Kenya, ambaye siku za hivi karibuni aliingia kwenye penzi la ghafla na msanii wa muziki wa Bongo Flava almaarufu kama Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Kisha kutangaziwa ndoa ya ghafla, yamemkuta yale yale ambayo yaliwahi kuwakuta mastaa wengine waliowahi kutoka na Diamond Platnumz, kama vile Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady pamoja na mwanadada Wema Sepetu. Basi bwana, tutakudukulia issue nzima jinsi ilivyokuwa kuhusu ndoa na ahadi ya ndoa kwa Tanasha Donna kutoka kwa Diamond Platnumz. Siku chache baada ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz kuingia kwenye dimbwi zito la mahaba, Diamond Platnumz alitangaza kumuoa mrembo huyo haraka iwezekanavyo, huku akitaja kuwa Februari 14 ya mwaka 2019 ambayo ni siku ya wapendanao almaarufu kama Valentine's Day kuwa ndio itakuwa siku ya ndoa yao na kuandika historia kubwa kabisa kwenye maisha yake Diamond Platnumz na Tanasha Donna, kwa naye atatengeneza historia katika maisha yake kwa harusi yake hiyo kufanyika siku ya wale wapendanao. Ahadi hiyo ya ndoa ilikwenda sambamba na mbwembwe kibao za kuipa promo kubwa sana, huku Tanasha ambaye ni mtangazaji wa radio NRG ya jijini Mombasa akifunguka kuwa kwa bahati aliyoipata kuolewa na star huyo, sherehe yake ya harusi itachukua siku 4 nchini Kenya, na kwa upande wa Bongo atamwachia Diamond Platnumz kuweza kunogesha kama vile ilivyokuwa kwa Alikiba ambaye aliweza kunogesha vile ilivyo na kuweza kushika Afrika Mashariki. Basi wadau wanadai kuwa yale ambayo yaliwakuta Zari the Boss Lady pamoja na Wema Sepetu ambaye ni Miss Tanzania mwaka 2006 basi ndiyo ambayo yanamkuta Tanasha kwa sasa. Wakati mashabiki wa mastaa hao wakiisubiri kwa hamu sana ndoa ya Diamond Platnumz, majuzi kati tu aliibuka na kueleza kuwa kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake ameahirisha tukio hilo maalum kabisa mpaka pale itakapotangazwa tena. Diamond Platnumz aliweka wazi kuwa moja ya sababu zilizomfanya aahirishe ndoa hiyo ni kukosekana kwa mastaa wakubwa wa muziki duniani akiwamo William Leonard Roberts almaarufu kama Rick Ross na wengine waliofanya nao kolabo ambao alitarajia wawepo lakini hawatakuwa na nafasi siku hiyo ya Valentine's Day Februari 14. Hivyo ikabidi aahirishe tukio hilo na kulipangia siku, na akasema kuwa itapangiwa siku nyingine tena. Diamond Platnumz mwenyewe anasema kuwa ni kweli nilitarajia kufunga ndoa siku ya Valentine's Day Februari 14, lakini kuna watu ambao hawatakuwepo, hivyo nimesogeza mbele. Wanatarajiwa kuwepo akina Rick Ross na wengine ndio fanya nao collab. Sasa kwa kuwa hawatakuwepo, nimeahirisha mpaka hapo baadaye. Kufuatia maelezo hayo, baadhi ya watu wanaofuatilia kwa karibu sana maisha ya kimapenzi ya mwanamuziki huyo walisema kuwa kinachomtokea Tanasha ndicho kilichowatokea Zari na Wema walipokuwa kwenye mahusiano na star huyo wa Bongo Flava, kwani nao waliwahi kuahidiwa ndoa lakini haikutokea. Kupitia kurasa mbalimbali za Instagram, mmoja wa mashabiki akicomment kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz mwenyewe baada ya kuona taarifa ya kuahirishwa kwa ndoa hiyo, mdau mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Ziggy J, yeye aliandika akasema, kinachompata Tanasha sasa hivi ndio kile kile kilichowapata Zari na Wema. Mtakumbuka wakati Diamond yuko na Wema alitangaza kumuoa tena kwa mbwembwe sana, akimvisha hadi pete ya uchumba pale Maisha Club enzi zile, lakini baadaye wakamwagana. Achana na Wema, Diamond Platnumz huyu huyu alipokuwa na Zari, ishu ya ndoa ilionekana wazi ingechukua nafasi. Tambo zikawa nyingi sana. Jamaa akajitapa kuchukua jiko jumla jumla, tena akaahidi pia ndoa yao itatikisa Afrika, lakini kiko wapi? Leo tena baada ya kuwa tunasubiria kwa hamu ndoa iliyopangwa kufanyika mwezi Februari, Tunaambiwa imeahirishwa eti kisa kina Rick Ross hata kuwepo. Kweli inaingia akilini hii? Hapa napo sidhani kama kuna ndoa, mtasikia tu. Basi hayo ni maoni ya baadhi ya mashabiki wakiona kuwa hii ndoa itakuwa ni geresha tu. Lakini hata hivyo wengi walishahisi changa la macho. Hata kabla Diamond Platnumz hajatangaza kuwa ameahirisha ndoa yake, wapo baadhi ya watu ambao walishaanza kueleza kuwa wanahisi ishu ya ndoa ya Tanasha na Diamond Platnumz ni changa la macho kutokana na jinsi penzi lao lilivyochipuka ghafla. Wapo waliokwenda mbele zaidi na kudai kuwa penzi la wawili hao ilikuwa ni kiki kwa ajili ya show ya tamasha la Wasafi Festival iliyofanyika hivi karibuni jijini Mombasa, Kenya, na kwamba wakati wowote wanaweza kumwagana. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda naye hakuwa nyuma, aliamua kumtupia dongo zito Diamond Platnumz. Lakini huu ndio ukweli. Kufuatia maelezo ya kwamba ndoa hiyo imeahirishwa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mlezi wa lebo ya WCB Mheshimiwa Paul Makonda amemrushia dongo kiaina Diamond Platnumz kwa kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa wale waliotuacha wanavyokutazama. Mmoja eti anasema unaigiza, na kuomba MC Pilipili umsaidie na Diamond Platnumz, kwani yeye kila tarehe ikikaribia anasogeza mbele. Ona sasa namsubiri Rick Ross aje. Sasa sijui ni harusi au tamasha. Hapo Mheshimiwa Paul Makonda akawa anajiuliza kama sasa itakuwa ni harusi ama tamasha, kwa sababu Rick Ross yeye ni mwanamuziki. Sasa itakuwa ni tamasha kwamba lazima awepo ili ndio harusi iweze kufanyika. Ikumbuko tu kuwa MC Pilipili yeye ameweza kumvisha ndoa mpenzi wake hivi karibuni, na muda sio mrefu huenda tukaona ndoa ikitangazwa. Basi hapo ndio maswali yanapokuja kuwa ndoa ipo au haipo ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha. Kufuatia hali hii, kufuatia haya yanayoibuka na kusemwa kila siku, wengi wamekuwa wakijiuliza swali moja tu kwamba ndoa ya Diamond ipo au haipo? Jibu sahihi la swali hili liko ndani ya moyo wa Diamond Platnumz mwenyewe. Hivyo sisi tuvute subira, mbivu na mbichi zitajulikana tu baadaye. Lakini kumbuka hivi karibuni Diamond Platnumz alimtembelea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mstaafu Dr. Jakaya Kikwete, kuwa alimshauri sasa kuwa umefika wakati wa kuoa na yeye aoe. Lakini Diamond Platnumz amekuwa na msururu wa mabinti ambao au wanawake ambao alikuwa akihusishwa nao kuwa huenda labda angemuoa. Kuna mwingine hivi siku za karibuni kabla ya Tanasha alisemekana kuwa tayari amekwisha kubadilishwa dini na anafundishwa dini pale nyumbani maeneo katika maeneo ya Madare, lakini mwisho siku huyo naye amepotea na tukaja tukatambulishwa mtu mwingine ambaye ni Tanasha Donna kutoka kule nchini Kenya. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii kama hivi na makala, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante.